Yeah. Aha. Mtoto wa Ibilisi. Aha. Yeah. 32 Minjix. Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika.
Yeah, come on. Woo.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Yeah. Mtoto wa Ibilisi. Yeah. To. Mtoto wa Ibilisi, popote tapopita watu lazima tadisi. Kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah, sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Kishapelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ukimwambia ye awazi, mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi toka Salasala Dimbagala. Kwanza acheni masiala, ukikutana naye lazima ukimbie mwana utoke nduki. Mchizi boti kwenye kibindo ana bunduki, si unajua wengi wao mamluki, wakimwona popote wanapiga saluti. Kwa sababu ye ni hatari, miche zake anazofanya ni hatari, michezo ya hatari, maisha ya hatari, popote alipo mwana anapiga kabari. Woo! Kwanza waga alali usiku kucha mwana na saka salari. Tena mwana amepinda, jipendekeze kwake aje kukuchinja. Yani anawawinda watoto wadogo kwenye kona wanachimba. Acheni upimbe toto mama, kwanza mkamateni mchizi botu kimcheki kwanza magengeni. Woo! Anavonesa ile kinoma, salasala mpaka naloma, watu wote wanamsoma, si unajua, si unatambua. Woo!
Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani imevunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Haya maandazi siyaishe tu, mimi niende nyumbani nishachoka. Wewe tangia asubuhi maandazi yenyewe kidogo. Biashara yenyewe ngumu kama nini. Karibu kaka.
Asante. Vipi? Niwekee mandazi 10 hapo.
Kaka, unaondoka hujanipa hela.
Ah, kichwa changu ujue kizito kweli ya sister wangu. Ah. Ah. Wewe dada una dini sana, wewe mtu wa Mungu. Wewe utaenda mbinguni. Nije changu umenikumbusha, nashukuru sana kwa kunikumbusha.
Chenji gani wakati mimi hujanipa hela? Umefika hapo umeagiza maandazi, umetaka maandazi 10 nimekupa, hujanipa hela.
Oh, sister, mimi sichekeshi hapo ujue. Mimi nimeshakushukuru wewe mtu wa Mungu kunikumbusha, asante, nilikuwa naondoka. Nigete changu nimekupa 5,000, umenipa maandazi 10, 1,000. 4,000 yangu iko wapi?
Kaka, hujanipa hela kweli.
Unataka kunijazia watu hapa, au sio? Ah, nigete changu. Nimekupa 5,000, nimetaka maandazi 10, haya buku tu. Nige 4,000 yangu. Changamka. Kunijazia watu wewe. Mimi ndo mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa nani? Mtoto wa nani?
Kwa ibilisi.
Lete 4,000 yangu.
Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa
Yaani mtihani, biashara ngumu afu mtu anakuja na kutia nani hasara. Sasa mimi jamani nitafanyaje?
Popote tapopita watu lazima tadisi. Ah, kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah.
Masha mpenzi wangu, umejisikiaje kukaa siku tatu hizi bila kunitafuta, hali ya kuwa unafahamu fika lisali moja tu likipita bila kusikia sauti yako huwa nachanganyikiwa. Lakini wewe siku tatu mpenzi wangu, na kila nikipiga simu simu yako haipatikani, ndio hapo nazidi kuvurugwa kabisa. Yani kwani ulipata tatizo gani?
Jua kali, wewe unanijua vizuri, hata mimi pia siwezi kukaa siku mbili bila kuwasiliana na wewe. Sijapenda, huwezi kuamini, mdogo wangu amechukua simu yangu na kwenda kuiuza.
Ameichukua kwenda kuiuza, mmekubaliana ama
Ameichukua, inamaanisha kama ameiba, ameenda kuiuza. Mdogo wangu ni kipengele, ni ananisumbua. He,
unamwendekeza sana?
Selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona amani inavunjika. Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika. Mtoto wa Ibilisi, selenge zake kila kona, mtoto wa Ibilisi. Mtoto wa Ibilisi.
Niandalie chai hapo.
Mtoto wa Ibilisi anapenda kuona damu inamwagika.
Jua kali, huyu ndo mdogo wangu, naomba uondoke. Ondoka jua kali.
Ndo huyo.
Ndio.
Sasa mbona hana maajabu yoyote? Mtu mwenyewe unamweka kiganjani, hata haja ya kiganjani. Huyu Masha unamwendekeza. Uchukua fimbo, piga, kanda. Basi ulivyoniambia kaka yako nikajua
Akikuanzishia mtiti utatafuta pa kujiweka usipaone tena, muone hivyo hivyo na usijaribu kumtibua. Sasa mbona unaondoka jamani, wakati umeniambia nikutayarishie chai?
Nimesahau chumvi. Ah. Nimesahau sukari, nakuja dakika tu hapo.
Sema mwanangu, umeona ile game ya jana? Ile ndio game tafu sasa.
Ah, hamna mechi pale. Jana Yanga wamebebwa.
Ah, wanabebaje? Hivi kama lile kombola la Mzize lile unasemaje wamebebwa?
Sasa kabla Mzize kuna mtu kule alipigwa kichwa akadondoka chini.
Ah, ndio kama kile dogo nikaona nataka kutapika nyongo pale.
Aje.
Ah, ila sema mwanangu.
Unasemaje Mzize kafunga goli?
Ah, sema mwanangu lile kombola lile. Ile Rocket Ranger. Wataalamu wa makombola. Sema mwanangu. Ndio toka nimepiga vyombo hapa yani sielewi tumboni. Ubi mkubwa leo kwa wapi?
Ah, sema mwanangu huyu mtoto naye jiite mtoto wa Mansuri huyu. Kamfilisi bi mkubwa mandazi yote kaondoka nayo.
Yule si mtoto wa ibilisi yule.
Eh.
Toka toboka ule baba.
Ah, toboke wapi? Nyinyi ndio mnamlea yule. Sema nyinyi sikieni niwaambie, nyinyi ndio mnamlea yule mtoto.
Ah, yule mtoto balaa hatari.
Balaa gani wewe? Kuna balaa MC. Sema wewe.
Mtoto anakula bangi ujue, mtoto yule ujue.
Wewe unashindwa kupiga bangi?
Aha.
Unakamata, unapiga katafunua, unamtuliza, unamuuliza jina lako nani? Mansuri. Mwambia tulia dogo. Kulikuwa na watu wanajitaga kunaga, sasa hivi wamekuwa mashehe.
Utaweza babu? Utaweza?
Mimi nishindwe.
Kinoma noma, watu wamejaa pale, naambia katoa kisu nini, bi mkubwa ile ataka kumfuata nini ile pale. Bi mkubwa atakuchimba kabisa.
Na ulikuwa hapa hapa.
Ah, sasa utafanyaje mwanangu, mtu katoboka namna hiyo.
Ah, ndio maana nyinyi watu wanene mnasababishaga matatizo nyinyi watu wanene nyinyi. Simu inaita muda wa madili huu sasa. Ah, tunakaa tu. Mzee. Asalamu alaykum. Ah ah. Muda wa swala wazee. Haya baba anakuja hapo. Ile shule leo niacheni mimi.
Sawa.
Haya. Sema mwanangu Yanga bingwa.
Ah, wewe Simba bingwa msimu huu.
Hamna mpira nyinyi, hamna mpira nyinyi.
Ofisa. Oya ofisa vipi?
Ah, safi bwana shemeji.
Kamili au sio?
Safi.
Umeniita shemeji hapo.
Sasa cha maajabu kiko wapi? Mwenye dada akosi shemeji.
Au sio?
Ndio kama hivyo ushanipata mimi.
Ah. Mimi nilivyokuwa na mtaani pale nikajua labda Yuda Iskarioti alomsaliti Yesu yule. Sasa nikawa najiuliza kikao na sister yangu mnataka mumsaliti nani? Mwamposa nini?
Amna bwana shemeji.
Umeniita shemeji tena kwa mara ya pili. Ofisa, mimi mshua wangu kavuta kitambo kichizi. Ni mkubwa wangu hivyo hivyo ni mwenyewe kavuta muda mrefu kinoma noma. We mahali umempa nani?
Ah, kusema kweli shemeji, hapo ndo nipo njiani yani. Muda sio mrefu tu mimi nitaleta mahali nini. Kwa nitakuwa shemeji yako wa halali kabisa, ni official wazungu wanaita.
Au sio?
Eh.
Baridi basi bwana shemeji. Sasa sindikize kati hapo mara moja, kuna mtu naenda kuongea naye. Twa twa umalizane naye afu uingie hivi kati.
Sasa shemu, mimi hapa na haraka, siku nyingine.
Shemu, jambo la dakika hizo mbili tu au moja au dakika sifuri tu. Mwenye dada akosi shemeji, au sio? Na mimi ndo nishakupata wewe. Dakika mbili tu hapo kwa Mange unanisaidia kitu fulani twa twa.
Shem, shem.
Eh?
Shem, funika funika.
Shem, njoo dakika mbili tu. Au yote wafunika funika utakuja kuyajua huko.
Twende nikupeleke.
Hasa ndo mambo sasa shemeji, mambo sio kama hayo tunaingia kwa.
Popote tapopita watu lazima tadisi. Ah, kapinda na maisha yake, ana wazazi, anaishi na dada yake. Yeah. Baba yake shafariki, mama shafariki, kwa sasa ana rafiki. Yeah. Sababu tabia mbovu, mchizi kila siku anatia makovu. Ah, kisha pelekwa polisi kwa kesi nyingi tena aziambiliki. Yeah, mchizi mala ni jambazi. Ah, ukimwambia ye awazi. Mlege mkubwa nyingi sigara, anavuta bangi toka Salasala Dimbagala. Kwanza acheni masiala, ukikutana.